Akasema mimi ni mwenye dhambi, akajificha akasema, Bwana ondoka kwangu, maana sistahili kabisa. Kumbe ulibonyeza mahali sahihi ambapo umebarikiwa. Apiga makofi, mshangilie Bwana. Viwango vyako vikiongezeka, uwe na uhakika maisha yako yatabadilika. Viwango vyako vya maombi vikiongezeka, uwe na uhakika ya kwamba utashinda ulimwengu wa roho. Viwango vyako vya huduma vikiongezeka, uwe na uhakika utainuliwa sana. Mungu anakutaka uongezeke viwango, usibaki pale pale. Ni kweli umeomba haitoshi, ni kweli umehubiri haitoshi, ni kweli wewe ni mwalimu haitoshi, ni kweli ni mwinjilisti haitoshi. Fanya zaidi ya hapo. Ayayayaya, fanya zaidi ya hapo. Wewe ni mhubiri, fanya zaidi ya hapo. Ni mtoaji, fanya zaidi ya hapo. Ni wewe ni mwangalizi wa huduma, fanya zaidi ya hapo. Bwana kutendea makubwa. Nasikia nguvu ndani yangu ya kwamba kuna mtu mmoja alifanya kwa ulegevu. Biblia inakataa, Mungu anakataa afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Maandiko yanasema analaaniwa na umaskini utakuwa juu yake, lakini anafanya kwa bidii. Anayemtafuta Bwana kwa bidii, Biblia inaniambia ya kwamba ataonekana. Mungu atamuonekania, haijalishi ni wapi, haijalishi ni njia gani, haijalishi ni maeneo gani, Mungu atakuonekana mama yangu, Mungu atakuonekana. Anakutaka uongezeke viwango. Imani yako iliyo nayo haitoshi, bado Mungu anataka ongeza viwango vya imani. Ayayayaya, hebu tikisa watu wawili, waambie mimi Bwana ananiongeza viwango, mimi Bwana ananipandisha thamani. Thamani yako imepungua kwa sababu bado hujaongezeka. Nataka nikwambie leo, by force by power, ni lazima uongezeke. Leo by force by power, ni lazima uinuliwe. Leo by force by power. Za kukuambia haya, nina ushahidi na Bwana ambaye anainua wanyonge, ambaye anapandisha waliolala, anayewaheshimisha waliodharaulika. Petro akasema, tumekesha usiku mzima hatujapata chochote. Ni kweli kila siku nakuja kwenye ibada haujapata chochote. Ni kweli unatoa sadaka hauoni chochote, umekata tamaa. Inafika hatua unasema bora niache hata huduma, bora niache hata kanisa. Unafika hatua unasema bora nihame hata mahali hapa kuabudu, mbona sioni chochote. Acha nikwambie mwanangu, ongeza viwango. Hujaabudu bado, hujaomba bado, hujafanya kazi ya Mungu bado, ongeza viwango. Piga makofi na shangwe kwa Bwana, sema haleluya, sema ya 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 ya. Aya ya ya. Sioni kama kuna watu wananielewa, lakini natamani uelewe utoke umeinuka. Natamani uelewe utoke umebarikiwa. Kuna vitu tunavitaka ila viko mbali, hatujavifikia. Ndio maana tunaona.